Mambo vipi Mtanzania, mambo vipi dunia nzima? Tunajua kabisa tupo katika janga kubwa sana, janga la corona. Kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea, vitu vinapotea, vingine vinapanda bei na vitu vinakuwa vinaenda kama visivyokuwa vimepangwa mara ya kwanza. Kwa sasa hivi Tanzania inapata ukakasi mkubwa sana kuhusiana na suala zima la sukari, hasa katika jiji hili la Dar es Salaam. Na leo tumetembelea baadhi ya maduka kwenye soko la Mapinduzi Mwananyamala ili kuweza kujua mawili matatu kuhusiana na matatizo yao juu ya sukari. Mambo vipi?
Salama tu, kwema?
Kwema kabisa.
Shwari.
Shwari. Duka lako hili nanilia unauza sukari na vitu vingine au sukari wewe huuzi?
Nauza sukari na vitu vingine.
Sasa hivi sukari ipo.
Sasa hivi sukari hamna.
Tatizo ni nini?
Tatizo yani sukari haijatufikia sisi watu kwa chini. Ndio maana sukari haiwezi kupatikana. Unaweza unakuwa na hela, unaenda duka la jumla, utaponunuaga vitu vingine hivi, lakini sukari anakuambia hamna sukari.
Wao wanakuambia sukari hamna, wewe umepanda bei.
Wanakuambia sukari hamna. Masupplier wakubwa ndio wanasema sukari hamna.
Kuna kipindi hapo katikati sukari ilikuwa imepanda bei, mbali na sukari kuwa hamna. Hapa ulikuwa nayo wakati imepanda bei.
Nilikuwa nayo.
Na ulilichukuliaje ile swala la serikali kusema kwamba umuuze katika bei elekezi ambayo ilikuwa ni 2700 kwa 2600, lakini kule watu wanalalamika inauzwa kwenye bei ile ile?
Ilikuwa ngumu kwa sababu unakuwa unanunua sukari kwa bei kubwa, alafu unaambiwa uuze 2600 wakati umenunua sukari 2700. Utakuwa unafanya biashara hapo na bado hapo hapo wanataka kodi. Utalipaje hizo kodi? Haiwezekani. Kwa hiyo ni ngumu sana hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana kipindi kile. Kwa hiyo sasa hivi hamna kabisa. Yaani sijui kama zimefichwa au la, lakini supplier wakubwa hawana sukari wanasema.
Ukipata nafasi sasa hivi ya kukutana na mkuu wa mkoa au kiongozi wote wa serikali anayehusiana na mambo ya sukari, utamwambia nini?
Nitamshauri, maana nasikia masupplier wakubwa wanasema kuna sukari zao ziko bandarini, hazijaruhusiwa bado. Inabidi ziruhusiwe tu hizo sukari. Maana watu wanapata shida. Mtu anakuja anakulilia, hata kama anakwambia hata sukari robo tu naomba niwe nayo hiyo. Anambia mimi sina sukari, anataka kuingia hadi ndani dukani. Hakuamini. Lakini mtu sukari hauna. Lakini inabidi waruhusu sukari ingie ifike hadi kwa wananchi wa chini. Maana siku hizi watu wanakunywa uji bila sukari, tambi haziendi, biashara siku hizi haiendi kabisa. Mtu hawezi kununua unga wa ngano akapikie nini? Sukari hamna, mandazi watu hawapiki, chai watu wanakunywa chai kavu. Mtu kufuturu sasa hivi watu wanapata shida sana. Mama ntilie karibia wengi sana huku siku hizi. Tambi hawapiki kwa sababu sukari hamna. Kwa hiyo yani ndio shida tunapata sisi. Kwa hiyo namshauri aruhusu sukari tufikie wananchi wa chini. Wao hawapati shida, wanapata shida na wananchi wa chini.
Sasa hivi kuna tatizo kubwa sana linalohusisha swala la sukari. Sukari hamna jijini Dar es Salaam. Wewe kama Muislamu mnapata changamoto gani katika mambo ya futari? Kwa sababu tunaamini futari nyingi zinatumia sana sukari kuandaliwa.
Changamoto yangu kubwa ni mateso, sio kwangu, kwa Waislamu wote, sio Waislamu, watu wote wa dini tofauti nao pia wanahitaji sukari. Kwa kweli serikali jambo iliangalie kwa makini, tunateseka sana. Maana katika mawazo yangu na akili, inafikia mwezi wa mfungo ndio inapoanzia tatizo la upatikanaji wa sukari, bidhaa hii. Sasa sijui kitu gani, sijaelewa nini kinatusumbua. Naomba sana serikali ituhurumie, mimi na jamii, si mimi peke yangu, hapana, na jamii iliyotuzunguka Watanzania sote, awe mtoto mkubwa, mzee, kijana, mwanamke, mwanamume, wote tunapata shida. Kwa mfano kama sasa hivi sijui nyumbani kwangu nitafuturu vipi, naweka chumvi nayo vile vile inachosha. Sasa la kufanya sijalijua, na nategemea serikali itanisaidia. Naomba sana serikali ituhurumie, tukiwe kama wananchi wa Tanzania, watu huru.
Sukari imekuwa affect kwa namna gani?
Sukari kwangu mimi imeni affect, imeniumiza sana. Lakini ukiangalia mimi ni Mkristo, ukija upande wa pili kuna wenzangu ambao ni Waislamu sasa hivi wako kwenye mwezi mtukufu wamefunga, wanaitegemea sana sukari. Alafu sukari madukani hamna, inatafutwa sana. Sasa hivi sukari imekuwa kama alimasi, hata kama ukiuza unakuja kukamatwa, ukionekana unauza sukari unaulizwa umepata wapi. Umeona? Sasa kwa hiyo wanakuwa wanaumia sana. Kwa sasa hivi wengi wanakuwa wanatumia tende hizi. Tende ni gharama kubwa sana kuliko sukari.
Hebu tuelezee kidogo hapo, tende wanazitumiaje?
Tende wengi huwa wanatumia, wanatafuna tende, anashushia na uji ule. Kwa hiyo inakuwa kama anapata ladha ya sukari fulani hivi. Unajua tende unavyojua kwamba ina sukari. Kwa hiyo anapata ladha ya sukari pale kwenye tende. Wengine huwa anaamua kutumia hivyo hivyo, ila tunaumia sana. Mimi kama mimi raia naamini kwamba sukari ipo. Sukari ipo ila zimefichwa. Sasa kuna haja gani ya kuwa na viwanda hapa tena? So viwanda tunavyo vingi vinatengeneza sukari. Mwingine ukiuliza kwambia tunategemea sukari kutoka nje. Viwanda vyetu vinafanya kazi gani? Vimefungwa.
Ukiuliza vimefungwa, wanaambia hapana, vinafanya kazi. Sukari zinazotoka kila siku zinaenda wapi? Hicho ndio tunajiuliza, kwa tunaumia sana sisi raia wa hali ya chini. Umeona?
Wewe sasa hivi nyumbani kwako chai vipi, nanyweka?
Sasa nyumbani kwangu sasa hivi toka sukari ilivyoanza kukosekana sijanywa sukari, sijanywa chai mpaka leo. Leo kwenyewe nimeamka kutafuta sukari sijapata.
Na ukikutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa labda au waziri na hata rais, wewe unaweza ukamwambia nini?
Mimi kama mimi maoni yangu nilikuwa namuomba nikikutana na rais au waziri mkuu wa mkoa waruhusu sukari toke kwenye kiwandani ije uraiani. Lakini sukari wanaruhusiwa sana kwenda viwandani wale matajiri ambao wana pesa kubwa wanaenda kuchukua jumla. Kwa unakuta sukari wanaichukua wanaikumbatia. Wakishaikumbatia haitoki huku, kwa hiyo lazima bei zinapanda. Sasa hivi sukari imefika hadi 4000. Kwa raia mimi kama mimi naendesha bajaji hapa chini, siwezi kupata 4000 ya kununua sukari kwa siku. Utanunua kilo ngapi? Utakuta mimi bajaji na familia wanataka kunywa chai. 4000 sukari kilo moja. Nitanunua kilo ngapi ili itoshe na nitakunywa siku ngapi?
Tatizo la sukari limeaffect vipi biashara yako na familia kwa ujumla?
Yaani tatizo la sukari limeniathiri au limetuathiri mpaka ubongo unaruka. Yaani hapa tukuchanga, yaani tunaofanya biashara Magomeni, sukari tuifuate Yombo Buza. Nauli ya kutoka hapa tukatafute kijuka cha mange huko Yombo Buza, sasa sukari 3500, 3800 mpaka shilingi 4500. Yaani inaniuma sana. Tena ninakalaika kama nini. Yaani mimi nifanye biashara ya chai kikombe 200 niuziwe sukari shilingi 4000 mpaka 4500. Yaani inaniuma kweli. Hawa viongozi wetu inabidi watufikirie sisi wafanya biashara ndogo ndogo na tunaotaabika sisi wajane, hatuna waume, watoto wamejaa nyumbani, asubuhi wanywe chai, jioni wale futari na uji, wengine hawafungi. Yaani na hasira kweli. Namuomba mheshimiwa tuangalie sisi wanawake, sisi wajane tunalea watoto wetu kwa tabu. Sukari kwa nini tununue 4000 hadi 3500? Yaani inanikalaisha sana. Watufikirie, watupunguzie bei na tupate sukari hiyo hiyo 4500, na unataabika kuitafuta inayouzwa shilingi 4000 au mpaka 4500 kwa kupanga foleni. Alafu mwenzangu mimi ninayeshinda huku maduka yetu mumote humu hamna sukari. Tumeuziwa sukari juzi hapo kaja kukamatwa akapigwa faini. Sukari mpaka leo hauzi, tunapata tabu. Magomeni nzima hamna sukari. Tunatoka hapa sasa kwenda kutafuta Mwananyamala huko mwisho kilo moja. Mimi nauza chai asubuhi, nauza mchana, nauza jioni. Haya, sukari anipe mtu kilo moja inanitosha nini? Bado nataka kupikia daku chai ya mume wangu usiku. Itakuwaje? Sukari mtu anipe kilo moja eti bei elekezi nauza mwisho kilo moja inanitosha nini? Wateja ninao wangapi asubuhi wa kuwauzia chai? Kwa nini aniuzie kilo moja? Huko nilikwenda kupata leo Mwananyamala. Nimemtuma mtu wa bodaboda akanitafutie ndo kaniletea mwisho kilo moja. Bodaboda nimemlipa buku. Kaenda kule mwisho kilo moja. Mimi nafanyaje? Yaani ni adhabu kubwa, mheshimiwa atufikirie.
Ukipata nafasi ya kukutana na viongozi wa ngazi za juu, wewe utawashauri nini au unaomba nini kifanyike?
Mimi nitawashauri watu angalie zaidi sisi. Maana sisi ndo tunaopata tabu, tulilopanga foleni juani kupiga kula we mpaka wao wakakaa kwenye vitu walivyokaa. Yaani sisi ndo tunaopata tabu na ndo tunaendelea kutaabika. Hivi angalia mwenzangu mimi, kutwa nzima nahangaika na biashara tu na kuhangaika na watoto. Haya, iwe biashara hela niliyoipata kwenda kununua biashara hamna pa kwenda kununua. Uone naathirika, ninalala na waza asubuhi kikucha sukari nitapata wapi? Jamani watufikirie, hii hali imekuwa mbaya. Biashara zenyewe hazitoki, saa hizi miugali hiyo imedoda hapo. Sasa unawaza sukari ya kesho chai utaipataje? Mtihani mkubwa kweli dada.
Bana, hayo ni baadhi ya maoni ya soko la Magomeni. Umeona kuna kero nyingi sana, kuna matatizo mengi yanakuwa yanaendelea. Unaona futari zinakuwa zinapata tabu kidogo kupatikana.